Ndio jamani? Kutoka hapa kabobea kwenye kitabu hiki hapa. Bobea. Sawa sawa eh? Wangapi wanapenda wape tip ya mwisho kuhusu ndoto? Tip ya mwisho, si ndio eh? Ni hivi. Usiku umetulia nyumbani. Sawa sawa eh? Una lengo lako kuu ni kupata safari au gari, si ndio eh? Au tuseme kwamba income goal. Labda una lengo la kuingiza milioni ngapi? Anzia na 5 kwanza. Sawa eh? 5, si ndio eh? Ndio good, kiwango kizuri, si ndio eh? Unajipa mwaka huu mmoja wa kuwa senior diamond leader, si ndio eh? Sababu inawezekana. Sawa sawa eh? Lengo lako mliandika hivi: mimi Emmanuel na furaha kubwa sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni senior diamond leader na GPV zaidi ya na CGV zaidi ya 120,000 na nimeshinda gari ya BF Suma na ninaingiza zaidi ya milioni 5 kila mwezi kupitia bonus ya BF Suma mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Sawa sawa eh? Ni hivi, unaanza kusoma hilo lengo lako huku umefumba nini? Macho, na unakuwa una imagine kana kwamba lengo lako limeshatokea. Sawa sawa eh? Ikiwezekana kachukue milioni kaangalie kamwambie mtu akupigie picha milioni 5 au Google. Milioni 5 zinalinganaje? Una Google kiasi kwamba ukiwa unafanya hiyo inaitwa meditation au visualization, unaona kana kwamba upo kwenye gari yako, unaona kana kwamba umeshamiliki tayari hizo hela, unaziona hizo hela kwenye system yako, unaona kana kwamba BF Suma amekutumia message ya pesa pap kwenye akaunti yako. Unafanya asubuhi na jioni. Mimi Emmanuel na furaha kubwa sana na namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni senior diamond leader na CGV zaidi ya 120,000, namiliki gari ya BF Suma, nimeshinda gari ya BF Suma na naingiza zaidi ya milioni 5 kila mwezi kupitia bonus ya BF Suma mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Unaongea hadi hata mara ngapi? Mara 10. Unaicondition akili yako iamini kwamba hayo malengo yako umeamiliki. Hizo ni njia zote za kufanya akili yako itawaliwe na malengo yako. Maana imeandikwa utanena yale yanayoujaza nini? Moyo wako. Na unaujaza moyo wako nini? Kwa maneno yako. Moyo ni nini jamani? Akili au subconscious nini? Mind. Nikwambie kitu kimoja. Bahati mbaya subconscious mind yako au akili ambayo haifikiri, haijui kama wewe ukoje. Unavyozaliwa wewe either ni maskini au ni tajiri. Utakavyojiambia ndivyo unavyokuwa. Sawa eh? Kwa ukijiambia mimi ni tajiri unakuwa nani? Tajiri. Ukisema mimi ni maskini unakuwa nani? Maskini. Umenielewa eh? Kwa sababu imeandikwa ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Imeandikwa kabisa hiyo. Kwa wewe una condition ya akili yako ili ujione wewe ni tajiri, ujione una hela. Una condition kwa sababu gani? Ndani yako kumevurugwa na nini? Na uzoefu wa kimaskini wa wazazi wako. Ulivyokuwa mdogo uliaminishwa kwamba yeye ni maskini. Kwa nini? Wazazi wako ni watu gani? Maskini. Modej anakuwa tajiri automatic kwa sababu gani? Amekuwa akili yake imekuwa conditioned hivyo. Ukichukua mtoto leo mzungu kabisa, sawa eh? Ukampeleka Kigoma Uhani akiwa na mwaka mmoja au na miaka na miezi 6, akakulia Kigoma, anaongea muha kuliko mtu mwingine yoyote, anaongea kia kuliko mtu mwingine yoyote. Ulimo ndimo muha, anasema ulimo ndimo mwake, mwake ni mzungu hapo. Kwa nini? Kwa sababu tayari amecondition, akili yake imekuwa conditioned hivyo, imetengenezwa hivyo, amezoeshwa hivyo. Asa wewe haukuzoeshwa uzoefu wa kimilionea, haukuzoeshwa uzoefu wa kitajiri. Asa inabidi upinge uzoefu ulionao, uingize uzoefu mpya kwa lazima.
Uilazimishe akili yako iamini kwamba wewe ni tajiri, wewe ni milionea, unamiliki magari. Ndio maana inabidi uwe na picha za malengo, uwe na malengo, uwe na ndoto, uziandike ndoto zako chini, ufanye auto suggestion hiyo ambayo unajiambia wewe ni nani, yaani unamiliki nini malengo ya huku umefumba macho unaona kwamba unamiliki gari ya BF Suma. Ndio maana kusema hivi mimi unamiliki gari ya aina fulani, inabidi umeshafuatilia gari yako. Mimi nachukua Subaru kama ya Mwijage au Harrier, rangi gani, cc ngapi? Kwa unavyosema mimi Emmanuel na furaha kubwa sana na namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni senior diamond leader na sijivi zaidi ya laki na 20, namiliki gari ya BF Suma na naingiza zaidi ya milioni 5 kwa mwezi kila mwezi kupitia bonus ya BF Suma mpaka tarehe fulani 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 fulani. Maana yake ni kwamba ile gari yako unaanza kuimiliki. Hello BF. Naelewana vizuri jamani hapo? Na kazi hapa kwa sababu gani? Kwa sababu hii 97% ya mafanikio yako ni hapa kwenye ndoto. Hello? Nyongeza, sema nyongeza. Anza kufanya affirmations, sema affirmations. Anza kujiambia vitu vizuri. Tena unajiambia vitu vizuri kwenye kioo jamani. Unaenda kwenye kioo, inaitwa mirror technique. Unasema mimi ni milionea. Mimi ni tajiri. Mafanikio yanakuja kama tsunami mwaka huu kwangu. Mimi naingiza hela nyingi sana. Mimi ni mshindi. Mimi ni kiongozi mzuri. Timu yangu ni nzuri. Viongozi wangu ni wazuri. Timu yangu ni kubwa. Unajiambia ukiwa peke yako, sio ukiwa na watu wengine ili wakusikie upate sifa za kama unafanya affirmations. Affirmations maana yake ni kwamba unajiambia mambo mazuri mazuri wewe. Sikia nikwambie, asilimia zaidi ya 70 ya mawasiliano ni baina ya wewe na nani? Na wewe. Na unajiamini wewe zaidi kuliko mtu mwingine. Tunaita internal communication au self talk. Usitegemee kutimiza malengo yako ukiwa na negative self talk. Unajiambia vitu vibaya, unajiona mbaya, unajiona sio mzuri. Tena mabinti wanaongoza kujikosoa. Ndio maana kuna baadhi ya mabinti wanakuwa matomboy, si ndio? Si ndio? Kwa nini? Anajiona yeye yuko tofauti. Anajiona yeye ni mbaya, kumbe ni binti mzuri. Zima mic. Nani kwanza?